Hakika wanasimba wameitwa kweli kweli na tunatarajia wataitika kunako dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 29 ya mwezi wa 3 2024. Kwa Mkapa kitawaka kweli kweli, kwa Mkapa hatoki mtu mnyama dhidi ya Al Ahly ni kivumbi kweli kweli. Karibu mwana michezo mwenzetu, tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Jina langu mimi naitwa Nicholas John bwana, ukiniita Cisco utakuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Nipo na brother hapa Geoffrey Mwamnyanyi, kwa pamoja tutakwenda pia kutazama mchezo huo, lakini tutakwenda kugusa eneo tu la viungo wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo wanavyocheza, lakini pia watakavyokwenda kuimaliza game dhidi ya Al Ahly. Karibu tuwe sote sako kwa bako. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki sisi.
Mambo yako vyema kabisa eh?
Mujarab kabisa.
Ndio, naona tabasamu jadidi kweli kweli hilo.
Naam. La kudumu.
Ndio, bana, kuna game kubwa kweli kweli kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao kila Mtanzania anausubiria kwa hamu kubwa, na lengo kubwa bwana ni kuhakikisha namna ya kuitazama Simba inavyotinga nusu fainali.
Ndio. Mm. Mm. Naam. Mm.
Tunaamini bwana tunaweza tukafanikiwa kama Watanzania.
Tuiombee heri kwenye hilo.
Ndio, na hapa tuko na wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pekee, na wakati huu nataka utupe elimu, maana watu huwa tunaelewa, utasikia kwamba kiungo anacheza hivi, kiungo ndio uti wa mgongo wa timu, kiungo si moja mbili tatu, lakini kiuhalisia huwa hatujui tabia za viungo wengi na wala hatuelewi namna ambavyo wanacheza na kuisaidia timu yao.
Naam, naam. Mm. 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 Timu zao. Mm.
Sasa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, naomba utuambie aina ya viungo wa Simba, jinsi wanavyocheza, elewa vizuri na tabia zao, lakini pia tuhusishe na mchezo dhidi ya Al Ahly na utueleze namna ambavyo watakwenda kuisaidia timu yao kama Mungu atawapa afya njema.
Mm. Mm. Asante Cisco.
Ndio.
Umegusia vizuri, tutashughulikia eneo la viungo, lakini hapa tumeweka kwenye uwanja wetu ambao nasema ni uwanja wa kufikirika ambao tumeudogolesha kwa ushikikaji, kwa maana ya tunaweza kuugusa, lakini sio uwanja halisi, ila tunafanya assumption kwamba huu ni uwanja halisi.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hawa ambao tunafanya pia makadirio kwamba ni wachezaji wa Simba, tumewaweka kuwa wakiwa ni timu yote ya Simba bila kuwa na timu ya Ahly, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuangalia eneo la katikati, kwa maana eneo la viungo, wanachezaje viungo wa Simba, lakini vile vile tabia zao za asili wamekuwa na tabia za namna gani.
Okay. Yes. Okay. Wa Simba.
Lakini tactically timu inapocheza kama Simba na mfumo wao ambao umeuzoea sana wa 4-2-3-1, au mara nyingine wakibadilika wakiwa na 4-3-3, au mara moja moja wakicheza na 4-1-4-1, hapa eneo la katikati linafanywaje?
Okay.
Na kwa nini unajua tunaliangalia eneo la midfield? Ni kwa sababu eneo la midfield kwenye timu ndio moyo ambao unafanya timu iwe na uhai.
Okay.
So timu yoyote ile ambayo ni dhaifu kwenye eneo la midfield, basi ujue pia itakuwa ni dhaifu kwenye eneo la ulinzi, hata kama walinzi wake ni imara, kwa sababu haijalishi una nyumba kubwa kiasi gani, kama inavuja, maanake sebleni hautokaa ukiwa comfortable.
Yeah. Ndio. Yes.
Sasa tunaangalia kwenye ile eneo ambalo lenyewe ndo linatoa uhai wa kuzuia na lenyewe linatoa uhai wa kufanyaje, wa kushambulia.
Wa kushambulia. Very sure.
Kwa hiyo tutaangalia uimara wao pamoja na udhaifu wa viungo wa Simba.
Na udhaifu wao. Okay.
Na katika makadirio yetu tutakuwa tunawabadilishia majina viungo wetu hapa hapa kwenye eneo hili hili, na tutakuwa tunawaonyesha kwa sifa zao.
Yes.
Kwanza tunapoiangalia timu tunaangalia uti wa mgongo.
Yeah.
Uti wa mgongo tunamzungumzia goalkeeper, tunamzungumzia eneo la center half, anaweza akawa namba 4 au namba 5, anacheza kwenye hili eneo.
Yeah. Ndio.
Tunamzungumzia namba 6 ambaye anaweza akawa anacheza kwenye hili eneo hapa. Tunamzungumzia namba 8 na tunamzungumzia namba 9.
Yeah.
Huu ndio uti wa mgongo wa timu yoyote ile ambayo inafanyaje, inacheza. Huku pembeni, hii ni sehemu kama ya mikono au matawi ya timu, lakini kinachofanya timu iwe na uimara ni mstari huu hapa ambao nimekuonyesha kwa maana ya uti wa mgongo wa timu.
Yeah.
Narudia tena, goalkeeper, namba 5, namba 6, namba 8 na namba 9.
Yeah.
Hili ndio eneo mama la timu inapocheza, lazima liwe sawa sawa.
Okay.
Yeyote anayekosekana kwenye hili eneo kuwa imara, maana yake ni kwamba hilo eneo linakuwa ni sehemu ambayo linaweza likaiangusha timu. Kwa mfano, timu ikawa inacheza vizuri kutokea kwenye eneo la nyuma, likafanya build up vizuri, wakachukua viungo wakacheza, Ikifika kwenye eneo ambalo linahitaji kufanya finishing, ikiwa haina mtu ambaye anaweza kumaliza kubadilisha nafasi kuwa magoli, tafsiri yake ni kwamba viungo hawa watalazimika kufanya kazi mbili.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kazi ya kwanza ni kufanya kutafuta kutengeneza nafasi, na kazi ya pili kuzitumia nafasi ambazo wametengeneza wao wenyewe.
Wao wenyewe, okay.
Maana yake ni kwamba timu imekwenda haina kichwa, maana yake na kiwiliwili peke yake.
Yes.
Viungo wakiwa hawana ubora, lakini una mshambuliaji na una walinzi, mpira ukitoka huku au timu ikicheza kutokea huku, ikifika eneo ambalo linatakiwa zitengenezwe nafasi, hiyo huduma haitotoka hapo kwenda kwa kiungo.
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa umeua eneo la ushambuliaji kwa sababu ya kufa kwenye eneo la nini?
Yeah.
Eneo la kiungo.
La kiungo.
Kama viungo ni wabovu kwenye eneo la kuzuia, timu inapotoka hapa ikiwa ni imara, timu pinzani ikiwa inakuja kushambulia na viungo wako kwenye eneo la ukabaji ni wabovu, maana yake ni kwamba hawa walinzi wako wakati pamoja na walinzi wa pembeni wanalazimika kuja kufanya majukumu ya eneo la katikati la viungo wako wakabaji, na wakija hapa, maana yake timu pinzani wanashambulia kwenye eneo ambalo wametoka.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lazima safu yako ya ulinzi ifanyaje? Ivuje. Na kama mabeki wako watapitwa, maana yake kufikiwa kwa golikipa wako utakuwa ni asilimia kubwa.
Ivuje, okay. Yes.
Haijalishi golikipa atakuwa ameokoa michomo mingapi na kwa wakati gani, lakini kama atafikiwa mara nyingi, uwezekano wa kufungwa unakuwa ni mkubwa zaidi.
Ndio. Yeah, unakuwa ni mkubwa mno. Yes.
So tunapozungumza moyo wa timu, tunazungumza eneo hili la viungo, kwa maana ya viungo wa chini na viungo wa juu.
Ndio. Wa juu.
Hapa tuanze kuwaelewesha watazamaji wetu vizuri.
Yeah.
Eneo la viungo wa chini tunazungumza eneo ambalo latengeneza uwiano wa kuzuia na kufanyaje na kushambulia.
Na kushambulia.
Hili eneo la chini unaweza ukacheza na double pivot, kwa maana ya kuwa na viungo wawili hawa ambao tunawaona hapa. Unaweza ukawa na kiungo namba 6 na vile vile unaweza ukawa na kiungo namba 8 au namba 7 anayecheza kama eneo la flat na mwenzie hapa, kwa maana ya namba 6. Kwa hiyo ukicheza na viungo wawili, kwa mfano kama namba 8 amesogea hapa, namba 6 anacheza hapa, au kaamua kucheza namba 7 akasogea akaja kucheza hapa, maana yake tunazungumza viungo wawili wanaohakikisha kwamba safu yako ya ulinzi haifikiwi kirahisi.
Ndio.
Hii tunaita back four yako, maana yake watu wanne, namba 3, 4 na 5 pamoja na namba 2.
Namba 4, 5 na namba 2, okay.
Kwa hiyo hawa viungo wa juu wanahakikisha kwamba mashambulizi ya timu pinzani hayafikii eneo la safu ya ulinzi ya moja kwa moja kwa mtiririko bila kupata mkwamo kwenye ile eneo.
Ndio.
Ukiona timu yako inashambuliwa na mnafikiwa mara nyingi kwenye eneo la center back, kwa maana ya walinzi wawili wa kati au huku pembeni, tafsiri yake ni kwamba eneo hili la katikati hauna viungo ambao wanafanya kazi ya ulinzi.
Yes. Sawa sawa.
Umenielewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri sana.
Haijalishi hawa viungo wana sifa za namna gani. Yaani nazungumza tactically. Timu pinzani imechukua mpira kutoka huko, wamekuja wanashambulia, wamepita maeneo yote. Wakifika hapa, kazi kubwa ya viungo wa ukabaji au wanaofanya eneo hili la back four iwe salama ni kuhakikisha mtiririko wa mashambulizi unakwama kwenye hili eneo hapa.
Yeah. Ndio.
So kama back four yako inafanya kazi ya kusogea mara nyingi kwenye hili eneo, kuweza kufanya kazi kuintercept mipira ambayo itakiwa ichezwe na hawa watu wawili, au kwa mfano anacheza mtu mmoja, labda ukacheza na 414 4141, sio?
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba timu pinzani watapaswa kutoka huko na mashambulizi, wakifika kwenye hili eneo hapa waweze kukwama.
Ndio. Okay.
Miaka ya nyuma kidogo hapa, misimu ya nyuma kidogo hapa, Simba alikuwa na mtu anaitwa Tadeo Lwanga, alicheza kwenye hili eneo.
Yes. Ndio.
Siku za hivi karibuni wamemchezesha mara moja Sadio Kanouté, akicheza kwenye hili eneo mechi dhidi ya Horoya, Simba akishinda goli 7. Mtiririko wa mashambulizi wa timu pinzani ukifika hapa, Gerson Fraga.
Na kuna mtu pia Simba alikuwa anachezaga hapo ile, au sio? Na James Kotei.
James Kotei alikuwa anacheza hapa kwa asilimia 65 mpaka 70, lakini mara kadhaa pia alikuwa anasogea mpaka eneo la juu, kwa sababu alikuwa na sifa mbili, ni box to box, lakini uwiano wake wa kuzuia na kushambulia ulikuwa angalau una uwiano.
Okay. Sawa.
Hapa kwa Gerson Fraga alikuwa ni mkiungo mkabaji kweli kweli.
Yes.
Tadeo Lwanga alikuwa ni kiungo mkabaji kweli kweli.
Ndio.
Ni kama alivyokuwa anacheza mwalimu msaidizi wa Simba sasa hivi Suleiman Matola kwenye ile eneo, alikuwa akikaa hapa pia alikuwa anaweza kufanyaje, kuweza kufanya timu inakuwa salama.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ukichukua kwenye hili eneo ndio unagundua unaposema moyo wa timu ni kwenye hili eneo, unaanzia kwenye mazingira namna hiyo.
Yeah.
Sasa tuanze kuangalia viungo wa Simba kwa kadiri ambavyo wamekuwa wanacheza kwenye formation yao ya 4-2-3-1, kwa maana ya watu wanne, watu wawili, watu watatu, mtu mmoja.
1. Wawili, watatu, mmoja. Okay.
Sasa hivi unaweza kama unaiandika unaandika ni 1-4-2-3-1 kwa orthografia ya kisasa, lakini kwa maana ya mfumo watu ambao wamezoea kuitamka unasema tu ni 4-2-3-1.
1. 4, 2, 3, 1. Yes.
Sawa, tunaposema 4-2-3-1 nimesema hapa kwenye base ya midfield, kwa maana ya viungo wa chini wanakuwa na viungo wawili.
Yes.
Kama ni viungo wawili, tafsiri yake ni kwamba Timu inapocheza na mfumo wa 4-2-3-1
Yeah.
huwa inatengeneza maumbo ambayo yanatengeneza uhatari na yanaruhusu sequence za kiuchezaji ziweze kuwa zinafanya tactical plan iweze kwenda, mpango wa kimbinu uweze kwenda.
Uweze kwenda, okay.
Ukiangalia jinsi ambavyo hawa wachezaji hapa wamejipanga, utagundua hapa kuna pembe tatu.
Ndio.
Ukitoka hapo utagundua hapa kuna pembe tatu.
Okay.
Ukitoka hapo utagundua hapa kuna pembe tatu, kwa maana hii hapa, hii hapa na hii hapa. Hapa kuna nini? Kuna pembe tatu.
Pembe tatu pia. Ndio.
Ukija hapo utakutana kuna pembe tatu.
Kuna pembe tatu pia.
Hizi ninazozungumza hizi ni nini? Ni sequence. Hizi zote ni sequence.
Na hapo pia kuna nyingine.
Na hapa pia kuna pembe tatu, na hii hapa kuna pembe tatu, na hii hapa kuna pembe tatu.
Yes. Kuna pembe tatu pia.
Kwa hiyo ninapozungumza sequence za kiuchezaji, nazungumzia umbo na pembe tatu nyingine hii hapa. Kwa maana hii hapa, hii hapa pamoja na hii hapa.
Ndio.
Unaona jinsi ambavyo linatokea umbo la kiuchezaji kwenye sequence, kwa maana timu ikiwa inacheza, hii zote ni passing options.
Okay.
Yaani hapa na huyu beki wa kati anaweza akaanza kucheza mpira na mlinzi wa pembeni.
Ndio.
Mlinzi wa pembeni akacheza na mtu ambaye anasogea hapa akapokea mpira. Wakati huo kiungo mshambuliaji akasogea hapa ikapigwa hapa.
Akana, yes.
Wakati huo ikachezwa hapa, huyu akacheza na huyu hapa, huyu akacheza na hapa.
Ndio.
Au kiungo huyu kumshambuliaji akacheza na hapa, au akacheza na hapa, yeye akacheza akapiga back pass hapa, au huyu akaamua kucheza moja kwa moja na kiungo mshambuliaji hapa, au huyu akacheza na huyu hapa.
Akacheza hapo au akarudisha back pass nyuma kabisa. Ndio.
Na tafsiri ya namba kwenye mpango wa kiuchezaji ni mfumo wa mawasiliano.
Yeah.
Sasa mfumo wa mawasiliano unatengenezwa kwa maumbo. Maumbo yenyewe ni haya ambayo nafanyaje? Nayazungumza.
Okay.
Sasa angalia kwa mfano eneo lipi ambalo linashughulika na kuunganisha maumbo kwenye maeneo mengine.
Ndio.
Ukichukua kwa mfano, ukiwa na goalkeeper ambaye ni sweeper mzuri, footwork yake iko vizuri, utapata umbo jingine ambalo ni hili hapa.
Yeah.
Na utapata pia umbo jingine ambalo ni hili hapa. 1, 2, 3. Na utapata umbo jingine ambalo ni hili hapa. Ndio maana utaona kwa mfano akianza Ayoub Lakred anaweza akaanzisha mipira kwenye hili eneo, au akaanzisha mpira kwenye hili eneo, au akaanzisha mpira kwenye hili eneo, au akaanzisha mipira kwenye hili eneo.
Yeah.
Mara chache sana utaona ana riski kupiga mpira moja kwa moja kutoka hapa kuja kwenye hili eneo hapa, kwa sababu sequence hapa haiconnect kirahisi kuliko inavyo connect hapa hapa pamoja na hapa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona umbo lilivyokaa, lilivyokuwa connected, lilivyotengenezwa.
Yes.
Sasa katika eneo hili lote ambalo tumeliunganisha, angalia jinsi gani ambavyo eneo lenye uhai la kuconnect sequence limekuwa kwenye eneo la midfield. Yaani hili eneo ndo limepokea mipira kutoka kwa hawa viungo, amini kwa hawa mabeki wa kati, wanaweza kupokea pasi hapa.
Yeah.
Hawa viungo wanaweza kupokea mipira kutoka kwa mabeki wa pembeni. Hawa viungo wanaweza kurudishiwa back pass kuja kwenye eneo hili hili, huku anaweza kurudisha mpira hapa. Huyu mlinzi wa pembeni anaweza kucheza mpira hapa. Wakati huo huyu anacheza kwenye eneo la juu hapa kama namba 10, anaweza pia akarudisha mpira hapa, wakapewa mpira kutoka hapa.
Yeah. Okay.
Unaona utofauti kwamba umbali uliopo kati ya na viungo hawa mnaozungumza au hawa watatu kutoka kwenye base ya midfield ni ngumu kucheza moja kwa moja na namba 9.
Ndio.
Lakini kwa kutumia connection ya hapa, huyu anacheza kwenye eneo la namba 10, mpira unamfikia kirahisi hapa. Tafsiri yake ni nini? Kila wanapocheza kama timu iko kwenye work rate, wanakimbia kwenye maeneo kwa haraka.
Yeah.
Maana yake ni kwamba kila mchezaji mmoja anayopata mpira ana option tatu za kuweza kutoa pasi. Leo akichukua mpira huyu kwenye eneo la juu anaweza kucheza moja, akacheza mbili, anaweza kucheza tatu.
2, 3.
Akiamua kupiga back pass inakuwa ni 4 ya kurudi na 5 ya kuongezeka.
Ndio. Yes.
Kama anataka kusogea juu, option zinazobakia ni mbili tu, moja, mbili. Na nataka ulielewe hili eneo hapa kwa sababu kuna jambo nitakwambia kwenye sifa za wachezaji wa Simba.
Bana, nakupata vizuri kweli kweli. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo viungo wengi wanaocheza kwenye hili eneo, kama una viungo unataka wacheze kwa kushambulia, timu yako iweze kushambulia, lazima wawe na sifa ya kuwa na jicho la kuwaona hao watu wanaokuwa mbele yao kila kila wakati.
Okay.
Maanake kama atakuwa unashambulia kupitia upande wako wa kulia, tafsiri yake ni kwamba huyu anacheza kwenye hili eneo hapa la base ya midfield, au na jicho la haraka kumuona namba 7 anakimbiaje na namba 10 anakujaje kupokea mpira. Mara kadhaa utamuona namba 10 anasogea juu, namba 9 anakuja kumsaidia kupokea huu mpira hapa. Kwa namna yoyote ile ni swala tu la kubadilishana kwenye maeneo.
Yeah.
Sasa ukiona una viungo ambao kwenye base yako lakini wanacheza zaidi back pass kwenye ile eneo la juu, maana yake unawafanya viungo watatu wa juu waje kutafuta mpira kwenye hili eneo hapa.
Yeah. Okay.
Na wakifanya hivyo, maana yake namba 9 analazimika kurudi katikati ya nini? Ya uwanja.
Ya uwanja.
Mmeifanya timu iwe nzito.
Yes, nakupata.
Sisi umenielewa mpaka kwenye hilo eneo?
Yaani nakuelewa kweli kweli.
Sawa. Turudi kwenye msingi wetu wa kile ambacho tunakitafuta hapa. Msingi wetu tunataka kuangalia kwenye hili eneo la base ya, I mean kwenye eneo la midfield ambao ndio moyo wa timu kwenye kucheza.
Ndio. Okay.
Pole pole leo utaelewa na kwa nini.
Na ni hatari kweli kweli. Huu uchambuzi leo ni zile chambuzi jadidi ambazo tunasema chambuzi jadidi kweli kweli. Ni uchambuzi ambao mimi mwenyewe nimepata elimu ya kutosha Bwana Geoffrey Mwamnyanyi.
Leo umeelewa sequence zikoje?
Leo ndio nimeelewa sequence. Maanake kila siku nasikia sequence za kiuchezaji. Kuna sequence za kiuchezaji anapofanya si square. Sasa leo ndio nimeelewa kwamba kila mtu huwa ana option zaidi ya mbili kwenda juu, na ikitokea kama kiungo anakuwa na option pia mbili za nyuma.
Yes.
Bwana, hatari ya mambo haya.
Yes. Sasa utaelewa kwa mfano unacheza labda na 4-1 4-1 hivi.
Okay.
Tafsiri yake huyu kiungo hapa anakuwa ana kazi ya kugeuka na kugeuka.
Ndio.
Yaani anatakiwa kuwa na option ya kucheza mipira kwenye haya maeneo hapa.
Ala.
Ndiyo maana ukicheza kwenye 4-1 4-1 kazi yake mama hapa anajua kabisa timu pinzani watavusha mipira kuja kwenye ile eneo.
Yeah.
Wakibato hapa na timu pinzani, mipira ikianguka ni yeye anachukua mipira hapa ana turn. Akiturn timu yake inakuwa na numerical advantage kwenda kushambulia timu pinzani.
Ndio.
Akiwa timu imeshambuliwa zaidi anaweza karudi hapa, timu ikacheza na back 4, ikawa anabadilisha na mfumo, ikawa ni 5-4-1.
Hatari.
Kwa hiyo panakuwa hapa hapapitiki.
Ndio.
Hakuna njia ambayo timu pinzani inaweza, na hii formation inabadilika hivi kama unacheza na timu ambayo ni wazuri kwenye kupiga pasi fupi fupi kwenye kushambulia.
Fupi fupi, okay.
Unaikumbuka Barcelona akina Xavi?
Yeah.
Ndio ukitaka kucheza nayo labda ungeweza kucheza kwa mfumo wa namna hii.
Barcelona kina Iniesta.
Lakini bado walikuwa wanaweza kupenya na kufanyaje? Na kukufunga vizuri tu kwa sababu ya ubora na uharaka work rate ambao walikuwa nayo.
Okay.
Sawa, turudi hapa sasa kwenye hili eneo hapa.
Ndio.
Sasa viungo wa Simba wamekuwa na viungo wanaofanana kwa sehemu kubwa.
Okay.
Viungo wengi wa Simba ni box to box midfielders. Tunaposema viungo, sifa ya kuwa box to box midfielder ni kiungo ambaye anatakiwa kuwa na uwiano wa kushambulia na kuzuia unaofanana.
Kuzuia.
Yaani kama una 50% za kushambulia, uwe na 50% pia za kufanyaje?
Yes. Zaku.
Za kuzuia.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia timu ikiwa inashambulia, tukukuta umebadilisha tabia zako, usiwe tena mzito kwenye ufahamu wako kujua namna gani ya kushambulia. Yaani skills zako za kushambulia zianze kusaidia safu ya ushambuliaji. Timu inapoanza kushambuliwa, utan haraka sana kurudisha akili zako za kufanyaje? Za kuzuia.
Yeah.
Huyo ndio tunamuita box to box. Na sifa yake ni kwamba anakuwa anatembea kwenye zones, kwa maana ya maeneo ambayo yanataka wewe uwe kwenye eneo la kushambulia na eneo la kufanyaje? Na kuzuia.
Na kuzuia, okay.
Leo utaziona mpaka zone jinsi gani ambavyo zipo. Mtazamaji aendelee kubakia hapa na ataelewa vizuri ambacho tunakizungumza.
Ndio.
Sasa kwenye eneo la viungo, kwa mfano nikisema box to box, umeshanielewa kwamba anatakiwa kuwa na uwiano wa kushambulia na kuzuia kwenye wa kufanana.
Yeah.
Tabia za kuzuia ni pamoja na kutengeneza umbo la haraka la kufanya timu pinzani wasiwafikie back four yako. Kwa hiyo mchezaji yote ambaye ana sifa ya kuwa kiungo, ambaye ana sifa ya kuwa box to box, lazima work rate yake iwe kubwa, awe anaweza kwenda na kufanyaje na kurudi.
Na kurejea pia, okay.
Tenki lake lazima liwe kubwa. Tunasema angalau eneo la midfield mchezaji akimbie kuanzia kilomita 7 mpaka kilomita 12 at least.
Yeah. Okay.
Anapoweza kuzidisha zaidi anaweza kwenda mpaka kilomita 14. Ingawa kwenye mataifa mengine ambayo wanakimbia sana wanaweza kwenda zaidi ya hapo. Eneo ambalo wachezaji wanakimbia sana ni eneo la midfield, sio eneo la ulinzi. Angalau na eneo la ushambuliaji wanaweza kufuatia. Lakini hapa unahitaji uwe na tenki la kutosha, kwa maana ya uwe na energy ya kwenda na kufanyaje na kurudi.
Na kurudi, okay.
Ndio maana kwa mfano kwa Simba utaona wachezaji wenye matenki hapa unaweza kukuta hawazidi wachezaji watatu. Utamtaja Fabrice Luamba Ngoma amekuwa na tenki la kutosha, Mzamiru Yasin amekuwa na tenki la kutosha, Sadio Kanouté kwa 85% amekuwa na tenki la kutosha.
Ndio. La kutosha pia.
Kwa hiyo kwa viungo wa Simba, Sadio Kanouté ni box to box midfielder.
Ndio. Yeah, okay.
Ukimzungumza Mzamiru Yasin ni box to box midfielder.
Midfielder, okay.
Ukimzungumza Babacar Sarr ni holding ambaye pia anakuwa na sifa ya box to box. Holding kazi yake kubwa ni kufanya timu inapokuwa imepoteza mwelekeo au inatafuta mwelekeo, yeye ndio anatafuta namna gani ambavyo timu inatakiwa ifanyaje ielekee. Yaani wakati timu imeshake katika umbo la kuzuia au kushambulia, yeye anatakiwa iamulie kwamba safari yetu ya kushambulia inaanzia hapa.
Ielekee, okay. Yeah.
Ndio maana kwa mfano wapinzani wa watani wa jadi wa Simba, Khalid Aucho amekuwa na huo ubora, na moja kati ya sifa ya holding midfielder lazima awe na uwezo wa kuwa calm wakati wa kufanya maamuzi.
Ndio.
Yaani uwezo wake wa kujua sasa hivi natakiwa nitulie kwa sababu timu imepanic, uwe mkubwa kwenye intelligence yake ya kimpira. Lakini uwezo wake wa usahihi wa kupiga pasi lazima uwe mkubwa, kwa sababu yeye ndo ana initiate timu inatakiwa iende kwenye mwendo gani na kwenye eneo gani.
Okay. Okay.
Viungo wakabaji ni wale ambao wanaweza kunusa hatari haraka kabla hatari yenyewe haijatokea, na ndio tunawasema hao wanapaswa kuzuia mtiririko wa timu pinzani wasifikie back four kirahisi. Sasa unielewe hapa, unaweza ukawa na box to box midfielders ambao wakacheza kama viungo wazuiaji, si tabia yao ya asili, lakini wanatimiza tactical role, ile kazi yao ya kimbinu, ya kazi yao, mpango wao wa kimbinu kuweza kutimiza jukumu lao la kuilinda back four yao.
Ndio. Yeah. Ndio.
Unafanyaje? Kwa mfano timu imeshambulia, imesogea kwenye eneo la juu, sio?
Yes.
Viungo wako hao wameshafanyaje? Wameshasogea hapa.
Yeah.
Timu yako imeshaanza kusogea kwenye ile eneo, labda walinzi wako wa pembeni wamegeuka kuwa ma wing back, wameshasogea kwenye ile eneo ili kuweza ku overlap kwenye ile eneo la juu huku, sio?
Ndio.
Kama timu iko juu hivi, manake hapa una watu wawili tu kwenye eneo la ulinzi.
Ndio.
Na kama ni hivyo, manake tayari hii zone, ili eneo hapa tunazungumza, kama unaukata uwanja, maana yake mko kwenye eneo la timu pinzani.
Pinzani, okay.
Sasa mkinyang'anywa mpira hapa, hawa viungo wako wawili wanapaswa kuwa wamerudi haraka kuhakikisha kwamba safu yako ya ulinzi imekuwa na watu wengi.
Yeah. Ndio.
Wakati hawa wanachelewesha mashambulizi ya timu pinzani yasisogee hapa, viungo I mean, ma fullback wako wanakuwa wamesharudi kwenye eneo lao.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta timu inakuwa na advantage kwenye eneo la namba, inakuwa tayari na watu sita kwenye kuzuia na watu wanne bado wako kwenye eneo la kufanyaje, la kushambulia.
Watu wanne kwenye kushambulia. Yes.
Tafsiri yake kama wao watakushambulia kwa counter attack wakasogea juu, wewe ukinyang'anya mpira kwa sababu mko wengi na mmezuia njia zao, ukirudisha mpira huku hawa nao wanakuwa kwenye changamoto ya kuweza kufungwa goli jingine.
Ndio.
Na mkishanyang'anya mpira, maana yake lazima mmoja asogee, mwingine aendelee kutengeneza balance kwenye ile eneo la katikati.
La kati, okay.
Sasa viungo wa Simba, Mzamiru Yassin, utanielewa wakati nazungumza zile sequence, wakati nazungumza kwenye connection, tunakuja kwenye hilo eneo.
Yes. Yeah.
Aina ya wachezaji wa Simba na falsafa ya Simba vimekuwa kuna wakati fulani vinapishana. Simba wanapenda kucheza falsafa yao ambayo tumekuwa tukiiona ni entertainment football.
Yeah. Yeah,
Wanapiga pasi kwa maana ya kutaka kuunganisha hii sequence ambayo nilikuwa na kuonyesha. Lakini wachezaji wa namna hiyo lazima wawe na accuracy, usahihi wa kupiga pasi ili ile falsafa iweze kutimia.
Okay. Ndio.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wao kutengeneza huo uwezo wa kupiga pasi kwa haraka au katika usahihi mara kadhaa imekuwa ni changamoto. Ni sifa ambazo wamejitengenezea kwenye acquisition ya mpira. Wengi wazuri ni dribblers kwa maana wanaoweza kukokota. Kwa mfano akicheza kwenye hili eneo mara kadhaa wamekuwa wanamtumia Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Saido anaweza kukokota mpira, anaweza kupiga pasi, anaweza kukimbia kwa maana ya kufukuza mpira. Ana uwezo wa kufanya hivyo.
Ndio.
Clatous Chota Chama ni pasa mzuri sana. Hapa katikati Fabrice Luamba Ngoma akicheza na Mzamiru Yassin, Fabrice ni mzuri sana kwenye kupiga pasi.
Ndio.
Mzamiru Yassin ni mzuri kwenye kukokota zaidi kuliko kupiga pasi.
Piga pasi, okay.
Sadio Kanouté ni mzuri zaidi kwenye kunyang'anya mipira na ni very aggressive na anaweza kupiga pasi za karibu kwa usahihi, lakini sio pasi za mbali kwa usahihi.
Kwa usahihi.
Mtu pekee ambaye Simba wanaye kwenye eneo la midfield anaweza kupiga pasi nyingi za usahihi kwenye eneo hili hapa ni Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma, okay.
Wanaye sasa hivi Babacar Sarr, yeye amekuwa ni pasa mzuri kwenye hili eneo, na Babacar Sarr anacheza kama sequence connector kwenye eneo la chini, kwa maana zone ya kwenye eneo la Simba ambalo wanacheza, ila si bora sana kufanya mipira itoke hapa iende kwenye eneo la timu pinzani.
Wanacheza, okay. Kwenye eneo la ushambuliaji, okay.
Chama Clatous Chota yeye ni mzuri zaidi kuiunganisha timu kwenye eneo la juu na sio kuiunganisha timu yote.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ninapomsema sequence connector wa Simba lazima unamwangalia kuwa ni Fabrice Luamba Ngoma, kwa sababu anaweza kuichezesha timu chini na anaweza kuichezesha timu juu.
Luamba Ngoma. Juu, yes.
Anaweza kaiamulia mwelekeo timu iende kushoto au iende kulia, au akiamua kufanya eneo la ushambuliaji pia liwe na uhai kupiga mpira kwenye eneo la central zone.
Yeah, iende kulia. Okay. Ndio.
Utaielewa central zone baadaye.
Yeah.
Sasa Simba wakicheza kwa mfano na Mzamiru Yassin, tuchukue huyu ni Mzamiru Yasin. Mzamiru Akikutana na timu ambayo viungo wanazuia eneo la kupiga pasi kumuona mchezaji pekee, mchezaji mwenzie, Mzamiru sio muumini wa kupiga pasi ziende kwenye maeneo alafu mchezaji wa timu yake aweze kushambulia nini?
Ndio.
Kushambulia eneo.
Yeah.
Mzamiru anapenda kupiga pasi inayokwenda kwa mtu. Kwa hiyo timu ikiwa ina mpira alafu timu pinzani wakawa wamewamaki hawa wachezaji ambao ni wa kwake, Mzamiru Yassin huwa anakosa option ya kusogea juu.
Okay. Ndio.
Anachofanya anatafuta watu ambao wako free, anapiga back pass.
Hatari kweli kweli. Nakuelewa vizuri sana.
Akishapiga back pass, tactical plan kama ilikuwa kwenye transition imekufa,
Yeah. La.
kwa sababu timu itakiwa iende juu. Sasa amepiga back pass nyuma.
Ndio.
Tofauti na Fabrice Luamba Ngoma, akigundua nyinyi mmekabwa kwenye haya maeneo, ana uwezo wa kuwekea mpira kwenye njia hapa, ili huyu kiungo mshambuliaji aje afanyaje, ashambulie, au Mohamed Hussein au ameoverlap kwenda kushambulia kwenye ile eneo hapa.
Ngoma. Au wai. Yes. Yes. Ndio.
Clatous Chota Chama ambaye mara kadhaa amekuwa anacheza kwenye ile eneo, ana uwezo wa kupiga pasi kwa mtu na ana uwezo wa kupigia pasi kwenye njia, kwa maana ushambulie nafasi.
Ndio. Ndio.
Tofauti yake na Ngoma ni kwamba Clatous yeye hachezi kwenye eneo lote, Ngoma anacheza kwenye eneo lote.
Eneo lote.
Yuko Abdalla Hamis ambaye amekuwa anacheza mara kadhaa.
Yeah.
Abdalla Hamis anavyocheza hana tofauti sana na Babacar Sarr.
Ndio.
Yeye pia anaunganisha timu sana kwenye eneo la chini. Si mzuri akiwa amesogea juu alafu baadaye aweze kufanyaje kurudi chini.
Kurudi chini yote.
Sadio Kanouté anaweza kupiga pasi, lakini pasi zake nyingi kwenye maeneo ya juu zinakuwa ni through balls. Nakupa tofauti.
Yeah.
Chama au Ngoma anapiga mpira kwa makadirio, hasa inazungumzia technical quality. Anapiga mpira kwa makadirio ambao ukienda hautokuwa na kasi ya kuzidi kwenye eneo ambalo amelitarget.
Yeah.
Mzamiru Yassin au akicheza Sadio Kanouté, akipiga pasi anapiga through ball, maana yake ni kwamba mpira unatakiwa tu kwenda.
Ndio.
Na ndio maana mara nyingi pasi za Mzamiru Yassin pembeni au Sadio Kanouté pembeni huwa zinavuka maeneo zinakwenda nje.
Okay.
Tofauti na pasi anaweza kupiga Fabrice Luamba Ngoma au akipiga Clatous Chota Chama kwenye eneo la ushambuliaji.
Luamba Ngoma. Chota Chama. Yes. Bwana, mimi nimekuelewa vizuri sana mpaka hapo.
Tutakwenda kwenye zoni upande wa pili.
Sawa. Bwana hatari, kwa hiyo ubao wetu tunaupindua wewe.
Tunaupindua tu leo ili watazamaji wetu leo waelewe mpaka zoni za uwanja zimekaje.
Sawa. Wa enjoy. Bana, watazamaji wetu, mambo ni hatari kweli kweli, maana mnasikia wachambuzi wakiwa wanaelezea namna ambavyo uwanja ulivyokaa. Kuna wakati unasikia ilipigwa kwenye zone 11, zone ya 14, lakini huenda hauelewi zone ni nini.
Zoni ya 14.
Umepata hapa kuelewa kwanza zile sequence za kiuchezaji, na hapa sasa tunakwenda kuzijua hizo zoni ambazo zinazungumzwa. Faida Data Sports ni kukupa elimu pia, ili unaposikia siku MWAMNYANYI anasema ule mpira ulipigwa kwenye zoni ya 14, unakuwa na uwanja mpana wa kumkosoa. Bwana MWAMNYANYI muongo bwana, ule mpira ukupigwa kwenye zoni ya 14, ule mpira ulipigwa kwenye zoni ya 13.
Na tatu.
Na ndio maana leo Geoffrey MWAMNYANYI bwana ametuandalia darasa la viungo jinsi wanavyocheza hasa wa Simba na tabia zao, na kutuelekeza zone pamoja na sequence za kiuchezaji.
Hii ni assumption yetu vile vile kwamba huu ni uwanja wa mpira wa miguu, na kama ambavyo nilikwambia tunaangalia kwenye zone jinsi ambavyo zinakaa.
Ndio. Okay.
Uwanja wa mpira wa miguu tunaposema zone, maana yake ni maeneo ambayo wachezaji kwa nafasi zao wanapaswa kuweza kuyamudu kwa usahihi bila kuwa wameongezewa eneo jingine, kwa sababu mchezaji akikimbia uwanja wote hawezi kusurvive.
Ndio. Yeah. Okay.
Yaani ukitaka mchezaji awe kwenye kila eneo kwenye uwanja, upana wa uwanja unaweza kuwa kuanzia kwenye mita 45 mpaka mita 90.
Ndio. Mpaka 90
Ukubwa wake hivi unaweza kuanzia mita 100 mpaka 120.
mpaka 120 huko, yes.
Viwanja vingi sana vinaishia upana wa 68, 64 hapo, na viwanja vingi vinaishia urefu wa mita 105 mpaka 110. Kwa mfano Benjamin Mkapa urefu wake ni 105.
110 ya 105, okay.
Naam. Uwanja wa Complex Chamazi ni 105. Kwa hiyo havitofautiani kwa ukubwa wake, ile pitch size havitofautiani.
Yeah.
Vinatofautiana labda kwenye running track, kwa sababu Benjamin Mkapa ina sehemu ya kukimbilia, alafu Chamazi inakuwa tuna majukwaa, kwa sababu Chamazi ni football pitch.
Yeah.
Wakati yule Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unaweza kuchezea michezo zaidi ya mpira wa miguu.
Ya mmoja, okay.
Yaani ndani ya Benjamin Mkapa unaweza kukimbia riadha, lakini ndani ya Chamazi pale huwezi kukimbia, kusema kwamba tuna mashindano ya riadha tukimbie, hakuna running tracks pale.
Haiwezekani. Yeah.
Sasa tunapozungumza zoni, tunazungumza maeneo ambayo wachezaji kwa kadiri ya nafasi zao wanapaswa kuyatumia.
Yeah.
Tunapogawa uwanja kwenye zone kwa kuangalia namba, tunaangalia uwanja una zoni 18. Kwa maana ya zone namba 1 mpaka zone namba ngapi?
Namba 18.
Namba 18.
Yes.
Hizi ni zone za kwenye uwanja. Achana na kugawa uwanja kwenye zone za nafasi. Kuna zone za nafasi na zone za uwanja. Zone za nafasi tukitaka kugawa, tunagawa, tunaongezea hapa mstari. Tunauchora hapa moja kwa moja mpaka mwisho.
Yeah.
Na tunakuja kuuchora mstari hapa. Tunauchora mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Huu mstari tutakaouchora hapa, hiki kipande tunachokipata hapa, tunaita half space.
Yeah.
Hiki tutakachokipata hapa tutakiita half space. Kwa hiyo kuna half space mbili, ya kushoto na ya kulia.
Na kulia. Yeah.
Lakini huku pembeni kabisa ndio touchline yetu inapokuwepo. Kwa hiyo ukisikia nasema amekimbia alipofika kwenye touchline akaanza kuingia kwenye half space, maana yake ni kwamba ametoka kwenye mstari ambao mpira ukitoka unarushwa, anakuja kwenye eneo la kwanza hapa.
Half space, yes. Ndio.
Ili eneo unaoliona hapa katikati, hii ndio central zone.
Central zone, yeah.
Kwa hiyo tukisema Mamelodi au Ahly wanatumia zaidi eneo la central zone, tunazungumzia eneo hili.
Ili eneo la katikati hili.
Tunaposema Ahly ni hatari kwenye eneo la zone ya 14, tunazungumzia eneo hili, eneo ambalo linatazama goli moja kwa moja.
Goli. Ndio.
Sasa kama timu yako inashambulia, inapeleka mpira huku, maana yake zoni ya kwanza itakuwa ni upande wako wa mkono wa kushoto unakocheza fullback wako wa kushoto.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni Simba tunawapanga hapa, unazungumza eneo hili anapaswa kutumia Mohamed Hussein Tshabalala, na njia yake ya kutembea itakuwa ni zoni namba 1, zoni namba 4, zoni namba 7, zoni namba 10, zoni namba 13 na zoni namba 16.
Mohamed Hussein Tshabalala, yes. Zone namba 7, zone namba 10, 13, 16.
Mara chache wanafika kwenye hili eneo hapa. Mara chache hili eneo linatumiwa na huyu anacheza hapa namba 9, anakwenda hapa kwa ajili ya kupokea mipira, na huyu Mohamed Hussein anaweza kutoka zone namba 1, akifika zone namba 10 anaweza akaamua kuingia ndani ili kuongeza numerical advantage, au akatoka hapa akaingia hapa.
Yeah.
Mara nyingi akitoka kwenye zone namba 1 akaja mpaka zone ya 16, kinachofuata hapa ni kupiga cross.
Yes.
Kwa hiyo cross nyingi zinapigwa kuanzia zone namba 10, zone namba 13 na zone namba 10 na ngapi?
13 na zone namba 16.
16.
Hatari kweli kweli leo.
Upande wa kulia zone zinazopiga sana cross ni kuanzia zone namba 12, 15 na 18.
15 na 18, yes. Ndio.
Wachezaji wengi wakifika kwenye zone hii 18 huwa wana mambo mawili, ama wapige through ball hapa au wapige V pass hapa.
Okay. Sawa.
Umenielewa mpaka kwenye hilo eneo?
Nakuelewa vizuri sana leo.
Sasa turudi kwenye viungo.
Yeah.
Viungo wa Simba ambao tumewazungumza, Fabrice Luamba Ngoma anatumia hizi zoni zote. Hii ni zoni ya 11 lakini ipo upande wa nini? Wa timu pinzani.
Wao wapinzani, yes.
Hii zoni namba 8 iko upande wa kwao.
Upande wao wao, yes.
Fabrice Luamba Ngoma anatumia zote. Anaweza ukamkuta zoni namba 8, ukamkuta zoni namba 11, ukamkuta zoni namba 10, ukamkuta zoni namba 7, ukamkuta zoni namba 9 na zoni namba 12.
Zone namba 11, zone namba 7, zone namba 9, zone namba 12, yes.
Tunaposema sequence connector, manake ili eneo hapa linafanya awe na uwezo wa kucheza timu kwenda juu au kuichukua mipira kutokea chini.
Chini, yes.
Na mara nyingi pia ameonekana kutoka zone namba 8 amekuja mpaka zone namba ngapi? Namba 5.
Namba 5. Hatari kweli kweli.
Utanielewa unaposema lazima awe na mapafu, hiyo ni sifa yake.
Yes.
Na huyu ana sifa pia ya kuwa central midfield. Central midfield ni yule mchezaji ambaye anaunganisha timu kwa maana ya kuunganisha hizi sequence connector na akawa huru kutembea kwenye zoni yoyote. Na ndio maana pamoja na kuwa na ufanisi wake kwenye ile eneo, lakini unaweza kumkuta amesogea hapa kafunga magoli, hasa kwenye mipira iliyokufa, kwa sababu anajua akishatoka hapa wakati huo timu inacheza, mpira hauko kwenye ile eneo, anaenda kutafuta eneo ambalo yeye atakuwa ana manufaa kwenye kila eneo ambalo anacheza.
Yeah. Ndio. Ndio.
Young Africans walikuwa na Haruna Niyonzima wakati ule, misimu kidogo ya nyuma.
Yeah.
Sasa hivi wana Pacome Zouzoua. Utamkuta kashasogea chini, utamkuta yuko hapa, utamkuta yuko hapa, utamkuta namba 8, mara unamkuta 11, utamkuta hapa, na mara nyingine utamkuta kwenye finishing zone.
Zone namba 5, zone namba 9, zone namba 8, zone namba 11, 14, zone 17.
Tafsiri yake, tukikuona wewe namba 9 unatoka zoni yako ya 17, upo kwenye zoni namba 12 au namba ngapi?
Ndio. Namba 9.
Namba 9. Wakati timu yako inashambulia, maana yake umeshapotea kwenye tactical discipline. Ndio maana tunaposema kwa mfano Jobe akicheza kwenye eneo la namba 9 anaondoka zaidi kwenye eneo lake la zone, unamkuta mara nyingi akasogea hapa au akasogea hapa.
Ndio. Zone 13 au zone 15.
Hapa walinzi wanabakia wakiwa wako huru.
Wako huru, ya. Okay.
Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Babacar Sarr wamekuwa mara nyingi sana wakiwa wanashambulia, unakuta wameshatumia zoni hii, zoni hii, wako kwenye hili eneo hapa, na mara chache wanasogea kwenye zoni hii.
Ndio. Yeah.
Sasa wakiwa kwa mfano kwenye zoni ya 14, timu ikinyang'anywa mpira, Kurudi kutoka kwenye zoni ya 14 mpaka warudi kwenye zoni yao hapa ya tano ya kuzuia, wanajikuta wamefanyaje? Wamechelewa.
Wamechelewa. Okay.
Na wakati wanapochelewa unakuta Shomari Kapombe ambaye alikuwa na yuko juu na yenyewe amefanyaje? Amechelewa.
Amechelewa, yes.
Unakuta Mohamed Hussein labda alikuwa kwenye zoni ya 4 au zoni ya 7, anataka kuongezeka kuwasaidia walinzi wawili kwenye ile eneo hapa. Wakati anaondoka hapa, timu pinzani ikiwa na namba 9 namba 10 mjanja, anakuja kushambulia nafasi hapa. Wakishambulia nafasi, wakigeuka ikipigwa hapa, wameingia kwenye ile eneo na kufunga goli.
Okay. Huu ndo mpira wa miguu.
Kwa hiyo tunapozungumza kwamba mpira ni sayansi, lazima kila kitu kiwe kinathibitika kwenye muundo wake.
Yeah.
Kwa hiyo viungo wa Simba wanachomiss ambacho wanatakiwa kifanyie kazi, na nafikiri kwenye mechi dhidi ya Ahly wanapaswa kuendelea kuwa bora kwenye ile eneo, ni kuongeza work rate ili wanaposhambulia, kwa sababu wanakuwa na numerical advantage, wakinyang'anywa mpira warudishe umbo haraka kwenye hizi zone hapa kwa kutengeneza umbo ambalo Ahly pia watapata ugumu wa kufanyaje, wa kuweza kuwashambulia.
Okay. Kuweza kuwashambulia.
Kumbuka kazi ya base ya midfield kwenye hizi zone ni kuhakikisha timu pinzani haitiririki moja kwa moja kuja kufika kwenye eneo la ulinzi la back four yako bila kupata vikwazo vyovyote.
Ndio. Bana. Kazi nzito kweli kweli.
Karibu.
Na shughuli yetu ndio imekuishia hapa.
Naam.
Ala. Hakika haikuwa safari ndogo. Tulianza kuwatazama viungo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tabia zao, lakini pia zoni za uwanja zinavyokaa pamoja na sequence za kiuchezaji, lakini pia aina ya viungo wa Simba na tabia zao umepata kuziona na nini hasa waongeze ili kuwafunga Ahly. Geoffrey Mwamnyanyi yote amemaliza. Tunaposema Data Sports no bla bla, huwa tunamaanisha. Endeleeni kuwa nasi na bado tutakuletea maeneo mbalimbali na aina za wachezaji wanaocheza pamoja na tabia zao. Hii ni Data Sports. Simba wakifanya hivi hasa kwenye eneo la viungo, tunaamini mechi inaweza ikawa nyepesi kweli kweli kwa Watanzania, na mwisho wa siku tukawashangaza Al Ahly kwa kuimaliza mechi Benjamin Mkapa. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji kasoro bahari bwana. Lakini sikuwa peke yangu bwana, nilikuwa naye Geoffrey Mwamnyanyi. Kwa pamoja tuseme tu wailalika maasalam.